Ameokoka ni lazima awe mwombaji. Unasikiliza eh? Mtu yote ambaye ameokoka ni lazima awe mwombaji. Kama umeokoka alafu wewe sio mwombaji, wewe bado hujaokoka, kwa sababu kwa maombi ndio njia ya kuwasiliana kati ya wewe na nani? Na Mungu. Na kwenye maombi ndio sehemu pekee ambayo unapata nafasi ya kujieleza vizuri mambo yako ambayo yanakusibu, lakini yale ambayo unayataka kutoka kwa Mungu. Sasa kama hauna ratiba maalum ya kuomba, huwezi kuomba. Hii andike, hii itakusaidia. Kama haujaweka ratiba maalum ya kuomba, hautaomba. Hata kama wewe ni nabii, hata kama wewe ni mchungaji, hata kama wewe ni askofu, kama haujatenga ratiba maalum ya kuomba, hauwezi kuomba. Mtu yoyote ambaye anataka kuwa mwombaji lazima na ratiba yake. Tenga ratiba, andika kabisa, mimi kila ikifika saa 6 usiku lazima niamke niombe, ni ratiba yangu. Kwa hiyo ikifika saa 6 usiku, kama ulikuwa unakula, kama ulikuwa unasoma, kama ulikuwa unatembea, kama ulikuwa una shughuli yoyote unafanya, kwa sababu umeweka ratiba, ikifika saa 6 usiku akili yako na Roho Mtakatifu anakuambia amka uombe. Kwa nini? Kwa sababu una ratiba. Lakini kama una ratiba ukisema nitaomba baadaye, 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 hautaomba. Ndio maana kuna watu ambao asubuhi akiamka cha kwanza anachokimbilia ni simu yake. Huo ndio ukweli. Mtu akishtuka tu cha kwanza ni simu yake. Kabla hata baba na kushukuru kwa ajili ya kuamsha salama, hakuna. Akiamka tu cha kwanza simu yake, hasa wale wenye smartphone. Na akiingia kwanza kukaruza, angalie Instagram wanasemaje, Facebook wanasemaje, kwenye WhatsApp wanasemaje, wameposti nini, wamesema nini huko, anasahau maombi. Na ukikutana vichekesho vinakufanya unaendelea kukupa muda hiyo simu, unaipa muda hiyo simu, unaipa muda wako, baadaye muda wa shughuli zingine umefika, hujaomba, unatoka bila kuomba. Kwa nini? Haukuwa na muda, haukuwa na ratiba nzuri ya kuomba. Kwa hiyo kama unataka kuwa mwombaji mzuri, tenga muda. Sasa kwa wale ambao wanafanya kazi, Mungu hapimiwi, Mungu hapimiwi. Wewe ndio unatakiwa umpimie Mungu kwenye eneo kwamba Mungu, mimi nitakuwa nakuja kwako muda fulani. Mungu hakulazimishi njoo kwangu saa 6. Mungu anataka wewe ndio umwambie. Mungu anataka wewe ndio ujipimie kwake. Kwa Mungu, mimi kwa sababu ya mazingira yangu ya kazi nitakuja kwako saa 3 asubuhi nikiwa ofisini dakika 5. Nitakushukuru dakika 5. Ikifika saa 6 mchana lunch nakuja tena kwako dakika 5. Ikifika saa 9 tena nakuja tena kwako dakika 5. Muda wa kutoka nakuja kwako dakika ngapi? 5. Kwa siku nzima umeipa muda dakika ngapi? 40. No, 20, si ndio? Si ndio? Ukitoka pale ukiwa nyumbani, ukitoka huko barabarani na nyumbani, kuwa mtu wa maombi. Maombi sio lazima ufanye hivi. Hivi unafanya hivi sio na mazingira. Utafanya hivi utakuwa yule pale anafanya hivi, utatafakari. Kwa hiyo unafunika macho namna hii, ndio unaomba. Lakini ukiwa kwenye shughuli zako unatembea, unaweza kuconcentrate ukaomba. Mimi mara nyingi naomba nikiwa naongea, ni kawaida. Unaomba, na wakati mwingine kuna kitu kinaitwa Roho Mtakatifu. Hiki kazi yake ni kusaidia kuomba. Kuna muda ambao hautaweza kuomba kawaida, umezungukwa na watu, kuna mambo yanakusibu. Kumbuka kinachoomba ni moyo. Moyo unatafsiriwa na nini? Na akili. Akili inatoka mdomoni. Kwa hiyo muda ambao hutaki kuomba Kiswahili, una Roho wa Mungu ndani yako. Roho wa Mungu anaamua jinsi ya kuomba. Unaanza unatembea, unasema unatembea, ana switch, anaanza kratosha ta, ratosha ta, rabosha ta. Wewe kwa sababu sasa wewe unaongea nini? Kwa sababu hujui, lakini huku ndani anajua yeye anachokiomba. Haujaambiwa mahali popote kwamba Roho Mtakatifu neno kwa lugha ni ukiwa kanisani tu. Hata ukiwa bafuni unaoga prashata redosia pragida ratosia, unaoga pale unaomba, ni kawaida, ni maisha yako ya Kristo. Amen. Roho Mungu ndani yako usimwekee mipaka. Hii kwenda kwa lugha mtu wa Mungu sio jambo la ajabu. Ni sasa useme hivi ukiwa bafuni, Mungu nakushukuru kwa ajili ya uzima nilio nao. Sasa kwani mtu akiongea Kiswahili kwa lugha hiyo ni shida? Kwa nini akisema rabashitel kida braka tos? Mbona unasema yeye anaongea lugha gani? Mbona akisema hivi haba che mfumo mro wange nja? Mbona utalalamika kwa sababu ni kipara? Kwa hiyo kutokuelewa kwako haimaanishi siko sahihi. Wewe ndio hauko sahihi kwa sababu hujanielewa. Amen. Umepewa hii lugha, jifunze kuitumia. Hii lugha inakujaje? Ukiwa unamaanisha inakuja yenyewe huku ndani. Biblia inasema hivi, Paulo anasema hivi, niombapo mimi ni nafsi yangu inajengwa, wala akili haina matunda, kwa sababu akili haitafsiri. Haya maombi ni maombi pekee ambayo una uwezo kumwombea hata adui yako. Kwa sababu unataka kuomba, unaanza pradosha fragida rosia membra kaya tasaliga sholiga paraduzia latosia pragida. Kumbe umesema Baba nakushukuru kwa sababu hata wale adui zangu unawabariki, hata wale adui zangu unaniepusha nao. Unasema mbona adui yako anakuchekea? Na utajuaje kama maombi yanafanya kazi? Utakapokuona vifungo vinafunguka unasema ah, kumbe pale nilikuwa naombea hili jambo, kumbe nilikuwa naombea hili jambo. Hautajua mpaka uone matokeo. Sasa wewe ukikaririsha, wewe kuomba mpaka uwe kanisani tu, kuomba mpaka upige magoti, kuomba mpaka uwe sehemu maalum. Pale pale ofisini, inamisha kichwa chako sema Baba, nakushukuru kwa mchana wa leo, asante kwa sababu ya neema yako. Mimi niko hai hata sasa. Dakika hii ninapozungumza na wewe, kuna mtu anakata roho.
Nikuone wewe ni wa thamani kwangu, nijione bila wewe siwezi, maisha ya kuyafanya bila wewe siwezi. Baba nisaidie, kazi zangu unazofanya nibarikie ee Bwana, nina shughuli za kufanya na moja ya shughuli nilizonazo ni kujenga ufalme wako, nibariki ee Bwana, inua uchumi wangu katika jina la Yesu, amen. Inua kichwa, unaendelea na kazi. Saa ngapi utamteta mtu? Saa ngapi utamkosea mtu? Huwezi. Kwa nini? Muda wako umempa nani? Mungu. Sasa kama hujatenga ratiba maalum ya maombi, hauwezi kuomba. Niamini mimi. Unataka kuomba, panga ratiba ya maombi. Panga ratiba ya maombi. Ni aibu mtu wa Mungu, umeokoka lakini baraka za Mungu huna. Ni aibu. Ni aibu. Umeokoka lakini cha kimungu huna. Labda nikwambia nionyeshe cha kimungu ulichonacho wewe. Nionyeshe nini mtu wa Mungu hapo ulipo? Huna. Kwa sababu uzima hata kahaba kule anao. Si ndio? Ukisema nyumba hata walevi wanazo nyumba. Si ndio? Ukisema sijui labda sijui gari, hata wezi magari wanayo. Kwa hivyo sio vya kimungu, hivyo vya kawaida. Cha kimungu ni ile shauku ya kumpenda Mungu kuliko jana na juzi. Unaelewa? Hiyo hainunuliki. Yaani tembea Mungu ajue kabisa hivi. Jamani, yaani Mungu mwenyewe aseme hivi, jamani, na watoto duniani lakini fulani ananipenda. Ndiyo, na wapenzi wengi duniani wananipenda, lakini fulani amezidisha. Daudi akamwambia Nathanaeli, Nathanaeli, upendo wako kwangu umezidi upendo wa wanawake. Mfalme Daudi akamwambia Nathanaeli. Nathanaeli ni mtoto wa mfalme Sauli. Sauli alikuwa anataka kumuua Daudi. Alafu mtoto wa Sauli akaenda kumpasha habari nani? Daudi. Akamwambia Daudi, baba yangu anataka kukuua. Hebu niambie, baba yako anataka kumuua mtu, alafu wewe unatoka kwa yule mtu. Maana umemsaliti baba yako, si ndio? Alafu Daudi anasimama anasema, Daudi anasema Nathanaeli, mimi nimemiliki wanawake wengi, lakini upendo wako si zaidi ya wanawake wote. Fika mahali na Mungu naye ajivunie wewe. Aseme nina watoto wengi wanaoniabudu, lakini wewe ni tofauti. Wewe unaniabudu kwa sababu unanipenda. Amen. Magumu yana mwisho, watu wa Mungu. Hakuna kinachodumu milele. Magumu yana mwisho, lakini huu mwisho wa magumu, acha usije by surprise, uangalie mazingira. Yaani usitake mema ya kuja kwa kushtukiza. Andaa mazingira, andaa mazingira, andaa mazingira. Nasema hivi, hata baraka ikija nasema hivi, kwa kweli nastahili baraka kuimiliki. Kwa sababu gani? What comes easy goes easy. Naelewa? Kinachokuja kiurahisi kinaondoka kiurahisi. Kinachokuja kwa gharama ni ngumu kuondoka, kitaondoka kwa gharama pia. Sasa baraka imekuja kirahisi. Yaani mmekaa kaa baraka hii hapa. Kesho kesho mtu anaumwa baraka imeenda. Lakini chochote unachotendea gharama kikija kinaondoka kwa gharama pia. Ni ngumu sana Mungu akupe uzima. Mungu sio dawa uliomeza. Mungu akupe uzima. Alafu shetani aje auibe uzima. Ni ngumu. Maisha yatakuwa magumu bila Mungu. Good. Kwa hiyo weka ratiba ya maombi. Lakini nyinyi watu wa maombi kwa sababu gani? Hamjui maombi yanafanyaga nini? Labda niwasaidie leo. Moja ya kazi za maombi, moja ya kazi za maombi ni kukuponda ponda wewe ufanane na Mungu. Moja ya kazi ya maombi sio tu useme tu, Baba nakushukuru, wewe ni mwema, unanijali, unanipenda. Moja ya kazi ya maombi ni kukushepu, maombi yanakushepu ufanane na Mungu. Kwa sababu nakwenda mbele za Mungu kwenye kuomba, niambieni wazizi wote, watu wote ambao ni wazizi wamepunguza muda wa maombi. Ukianza kuomba, uzizi hauji. Niambie hata siku moja mtu gani ambaye anaenda kuzini akiwa amefunga kwenye maombi? Nani? Hakuna. Utaanzia wapi? Utaanzia wapi? Utaanzia wapi? Manake mara zote tumbo likiwa limeshiba ndio na uovu unaanziaga hapo. Sasa jishibishe rohoni. Ukijishibisha rohoni ni ngumu kuruhusu uchafu mwingine kuja. Una masaa mengi Mungu amekupa free, hakuulizi. Kuna siku Mungu alikwambia wewe mbona hujatumia muda wako kwenye Mungu anakuambia njooni kwangu ninyi nyote. Anakuruhusu njooni kwangu. Muda gani amesema pale? Amesema saa ngapi? Njooni kwangu ninyi nyote. Kwa muda gani? Amua wewe. Lakini nimesema njoo. Kwa hiyo ni kazi yako kuamua. Maombi yanakushepu. Yanakushepuje? Unafanana na Mungu kwa sababu gani? Mara zote unakwenda mbele za Mungu, Baba, niko mbele zako. Angalia ni dhambi gani ambayo Baba nikiifanya unaumia kwa ajili yangu. Sitamani kukukosea Baba. Nisaidie. Natamani kukupendeza wewe mara zote. Ni dhambi gani ambayo naifanya? Unashangaa kwenye kuomba, Mungu anakuambia usiongee sana. Ukiongea sana umekosea. Kwa sababu anasema hivi, kwenye wingi wa maneno ya mtu na kuna uovu ndani yake. Wingi wa maneno huleta uovu. Mtu anaongea sana, lazima anaongea na mambo mengine ya maovu. Mithali 18. Sasa nakufundisha kitu kwa sababu Jumatano tunaendelea na maombi na tutakutana hapa Jumatano kuendelea.
Unasikiza vizuri, Jumanne kuendelea tukutana hapo. Kwa hiyo tutaendelea maombi Jumatano kwenye ibada, Alhamisi, Ijumaa kama kawaida. Kwa kila wiki tunakutana kwa siku tatu. Tunaona Alhamisi, Jumatano kwenye ibada, Alhamisi kwenye maombi ya jioni na natoa mafunuo na vitu vya kuombea, na Ijumaa. Jumamosi tunapumzika, Jumapili tunakuja. Yeah. Mpata some. Some 18 18 20 mpaka 21.
18:20
Sikiliza vizuri andiko, mtu wa Mungu.
inasema, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake,
Sikiliza, tumbo la mtu
litajazwa matunda ya kinywa chake,
litajazwa na nini? Na matunda ya kinywa chake.
atashiba mazao ya midomo yake.
Atashiba mazao ya midomo yake.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa nini? Kwa hiyo haujashiba mpaka ulimi wako umetamka. Hii mambo ya rohoni haya. Msaa mmoja, msaa mmoja, msaa mmoja. Kelele zako nyingi, wateja wengi, tumbo lifanyaje? Mimi na mfuko, mimi na mfuko, mimi na mfuko, mimi na mfuko, mimi na mfuko. Umeuza. Ale tumbo lifanyaje? Huko ofisini unahudumia watu. Msaidie nini? Titi. Umeongea na watu. Ale tumbo lifanyaje? Linashiba, si ndio? Manake yale unayoyafanya ndio yanayolisha tumbo lako. Sasa kuna kazi unaweza kufanya bila kuongea. Lazima kwanza uongee ndio ufanye hiyo kazi. Kwa sababu hata wakati hata kama ni mashine, lazima kwanza upewe maelekezo. Shida yale maelekezo ukafanya, si ndio? Kwa hiyo kama tumbo la mtu halijashiba mpaka matunda mpaka midomo yake imetamka, maana hata mtu rohoni hajashiba mpaka ametamka. Kwa hiyo ukiwa ulimwengu wa roho, kama kila mtu hula matunda midomo yake, maana ni uwingi wa maneno uliyotamka ndio ambaye anakuonyesha jinsi gani utashiba. Kwa hiyo kwenye maombi mwambie Mungu, kuanzia sasa nakataa maskini kwenye maisha yangu, nakataa magonjwa kwenye maisha yangu, nakataa kuonewa kwenye maisha yangu, nakataa uvivu kwenye maisha yangu. Mimi sio kuonewa tena. Haya maneno unayozungumza hivi ndio yanashibisha tumbo lako la rohoni, ndio yanashibisha tumbo lako la rohoni. Baadaye matokeo yanatokea huko nje, unaona. Amen. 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 Kwa hiyo hiyo hekima ya maombi ni muhimu ifanyie kazi. Haujaomba mpaka umepanga nini? Ratiba ya maombi. Unaona ratiba ya maombi, unajiendea, hautaomba. Panga ratiba yako ya maombi. Sema hivi, mimi nikiamka saa 11 mfano, nitaomba mpaka 12 kamili. Basi naenda kazini. Tukutane sasa saa ngapi? Saa kadhaa mpaka saa kadhaa. Basi. Amen. Kwa kufanya hivyo utakuwa mwombaji. Alafu maombi ukiyazoea unakuwa mtumwa wa maombi. Yaani muda wote unatakiwa unatamani kuomba. Maombi ni magumu unapoanza. Pale unapoanza maneno yanakuwa machache. Lakini maneno yanakuwa machache kwa sababu gani? Hauna neno, haujui hali zako. Kwa sababu kwenye maombi kule hautamki kwa ufundi wa kutamka kwamba mimi ni mzungumzaji hapa, mimi ni msemaji wa Yanga na maneno mengi. Mimi ni msemaji wa Simba. Kule unatakiwa uzungumze ahadi zako. Mungu amesema nini hapa kuhusu wewe? Ndicho ambacho nakitamka kiwe cha kwako. Baba amesema akukimbiliaye wewe hataibika, atakaa salama. Nami yeye Bwana nimekukimbilia wewe ili nisiaibike, niwe salama kwako kuanzia sasa. Bwana, najitenga na aibu kuanzia sasa, aibu haitanipata. Mimi nimekukimbilia wewe, nalindwa na wewe, nafunikwa na wewe. Chochote kibaya kinachokuja mbele yangu kwa ajili ya kuniaibisha, kwa sababu umesema yeyote anayekukimbilia wewe atakuwa salama, hataaibika. Nami yeye Bwana nimekukimbilia wewe, sitaaibika. Sio maneno. Ni andiko hili. Kwa hiyo maneno yanakuwa machache, kuna andiko, kuna maandiko, maneno yanaisha. Kwa sababu ukishasema Baba Mungu naomba bariki kazi yangu nipate pesa. Maliza. Kingine unilinde na afya yangu nisigugue, maliza. Kingine bariki watoto wangu shule na faulu. Ndani ya dakika 5 umemaliza maombi yako yote. Lakini ukiwa na neno na kamata moja unalichambua, kwenye lingine unalichambua, kwenye lingine unalichambua, mwisho wa siku masaa